Zanzibar and Weihai Huatan Company Limited kwa kushirikiana na Zanzibar Housing Corporation wameamua au tumekubaliana kuwepo na kiwanda kwa ajili ya kuandalia matofali ambayo yatatumika katika projekti yetu ya Affordable House katika saiti hii ya Chumbuni. Tofali zetu kama unazoziona zina uimara na tumeamua au tumekubaliana kwamba tofali zetu ziwe lightweight, ambazo tumesema kwamba tofali zetu ziwe ni hollow block kama mnavyoziona. Hizi tofali ni imara lakini ni nyepesi ambazo zitapunguza uzito katika ujenzi wetu. Na hichi kama unavyokiona ni kiwanda, lakini kuna sehemu ya kuyaweka matofali ambayo tayari kwa ajili ya ujenzi ambayo yako upande wa pili. Kwa hiyo tumeamua kuwa na kiwanda chetu katika mradi huu kwa kuhakikisha kwamba tofali zina ubora, lakini vile vile kuamua ni aina gani ya tofali ambazo zitatumika katika ujenzi kama zinavyoonekana. Haya yote yamekuja kwa kutuwezesha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameliamini shirika la nyumba la Zanzibar. Kwa hiyo huu mradi ameuleta kwenye shirika la nyumba la Zanzibar kwa kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo na Makazi ili iwaletee wananchi nyumba bora, nyumba imara ambazo kila mwananchi wa Zanzibar, wa Kizanzibari au kwa Tanzania nzima anaweza akamiliki nyumba hizi kwa bei nafuu kabisa ukilinganisha na nyumba nyingine labda kwa mfano. Eneo liliyopo ni eneo ambalo tunaita ni prime area. Ni eneo ambalo lipo karibu na maeneo ya mjini ambayo mwananchi anaweza kununua nyumba hapa na akaweza kuhamia hapa na kwenda kazini mjini. Lakini vile vile tumehakikisha katika nyumba zetu hizi tutakuwa tuna miundo bora, miundo mbinu ya kila namna. Hapa patakuwa kuna shule, kuna masoko, kuna msikiti, kuna maeneo ya kuchezea watoto pia. Mwisho kabisa ni kuhakikishie ndugu mtazamaji na ndugu mtarajiwa wa kununua makazi haya ambayo yanajengwa chini ya usimamizi wa shirika la Zanzibar Housing Corporation, idara ya ufundi ya shirika la nyumba, tuko imara, tunakuhakikishia kupata makazi bora na salama katika mradi wetu wa Zanzibar Affordable House katika saiti yetu ya Chumbuni.